Yaombee maji ulionayo hapo jirani yako. Hayo hayo maji ambayo yako jirani yako unaweza kuyaombea na akafaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unaweza kuyatakasa yakaweza kuleta baraka na wala si mapooza. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari ule wa 19, Biblia inasema kwamba watu wa mji wakamwendea Elisha wakamwambia, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya nitie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani ya yale maji. Akasema, Bwana asema hivi, nimeponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Nasi katika imani tunaweza kuyaombea maji, kuyatabiria maji, kuyaamuru maji yaweze kupokea baraka, yaweze kuwa baraka, yaweze kutakasika. Pengine kuna magonjwa yanakusumbua, pengine kuna uchawi unaendelea nyumbani kwako, pengine kuna vitu vielewelewi. Baada ya kuyaombea maji haya, utaenda kuyaachilia kwenye nyumba yako, kwenye mwili wako. Kama kuna magonjwa yamekukamata, kama ngozi yako imeharibika, kama kuna magonjwa ambayo yanafuatilia ndani ya mwili wako, yaombee maji haya, yafanye kuwa dozi yako katika imani, huku ukiliitia jina la Bwana wa majeshi. Nina hakika na ninakuhakikishia ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ataenda kufungua. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 11 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba hao wana amri. Fungua pamoja nami, nenda kafunga kitabu cha Ufunuo sura 11 mstari wa 6. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Nami nasimama kama mtumishi wa Mungu, ninaomba pamoja nawe kwa imani. Kama umeshakuwa karibu na maji, nisaidie kuyakamata hayo maji. Pengine yapo kwenye chombo, pengine yapo kwenye chupa, yako kwenye glasi. Nataka niyaombee, nataka niyatabirie, nataka niyabariki, nataka niyatamkie baraka, ili kama kuna mapooza au kuna kufa kufa au kuna vitu ambavyo vielewelewi, baada ya maji hayo kuombewa, hayo hayo ya nyumbani kwako, wala uhitaji maji mengine, hayo hayo ambayo yako jirani yako, Mungu ataenda kuachilia nguvu yake. Na baada ya kuyaombea utaenda kuona badiliko kubwa. Kuna vitu vinaendelea kazini kwako, ofisini kwako, kuna vitu vinaendelea kwenye chumba chako cha kulala, chumba cha watoto, kuna mambo huyaelewelewi. Naenda kuyaombea maji yako, naenda kuyatamkia baraka. Mungu atakusaidia. Ndani yako kuna vitu umeona viendi, umejaa nuksi, mikosi, kuna mambo yako yamekuwa magumu, umechafuliwa kila mahali, sura yako imeharibiwa, sura yako imechafuliwa, mambo yako yameharibiwa, kuna mapepo yanakuvaa. Haya maji baada ya kuyaombea, unapoendelea kunyunyiza au kunywa, iliitie jina la Bwana majeshi. Maana imeandikwa, kila mtakapoliitia jina la Bwana majeshi mtaokolewa. Kila aliitiaye jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo tunaliita jina la Bwana, tunamuita Kristo Yesu ambaye ndiye msaada wetu. Biblia inasema kwamba hatuna jina lingine ambalo tumepewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Jina la Yesu linaweza kufanya chochote. Yesu alisema kwamba mkiamini mtatenda ishara zaidi ya hizi nilizozitenda. Nataka niombe maji hayo. Mungu, kwa neema ulionipa kama mtumishi wako na kwa jina la Yesu Kristo ambao limenipa mamlaka ya kuweza kuwafungua watu, nami nimeinua mkono huu ishara kuyaombea maji haya, ishara kuyabariki maji haya. Baba, nayatakasa maji haya, ninatakasa maji haya. Kama yalikuwa na mapooza, kama kwa asili yalitoka kwenye mito, kwenye miamba, mahali popote ambapo kulikuwa kuna miungu, Baba, maji haya yakapokea utakaso, yakawe maji yatakayoenda kuleta badiliko, yakawe maji yaliyobarikiwa, yakawe maji kama yale ambayo yalikuwa kwenye lile birika ambalo watu walikuwa wakiingia mahali pale, malaika akitibua, walikuwa wanapokea ufungulivu, wanapokea uponyaji. Nami nayatibua haya maji kwa jina la Yesu Kristo. Natibua birika hili, natibua kikombe hiki, natibua jagi hili, natibua chombo hichi. Kuanzia sasa naachilia malaika atibue maji hayo, yasiwe maji ya kawaida, kama vile Kristo Yesu ambapo ulikutana na mtu asiyeona tangu kuzaliwa, ukatema mate yako chini, ukatengeneza tope, ukafinyanga, ukampaka kwenye macho, ukamwambia nenda kajisafishe kwenye birika, nenda kanawe kwenye maji. Alipoenda kunawa, magamba macho yake yaliondoka. Nami naamuru maji haya yakapokee baraka kuanzia sasa. Nasimama kama mtumishi wa Mungu na yatabiria maji haya yasiwe maji ya kawaida. Nayaombea maji hayo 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 ambayo uko nayo hapo. Naingia katika ulimwengu wa roho, najiconnect na wewe, najiunganisha na wewe, najiungamanisha na wewe, nayabariki maji hayo, maji Yapokee upako, maji yapokee nguvu, maji yapokee moto, maji yapokee nguvu ya uponyaji. Yakiingia kwenye mwili, yakiingia kwenye chochote, kama kuna uchawi ukaungue, kama kuna nguvu za giza zikateketee, kama kuna maradhi na magonjwa yakateketee, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru kwa jina la Yesu, maji hayo yasiwe maji ya kawaida, maji hayo yakawe ni maji yaliyoombewa na kubarikiwa, yakawe ni maji yenye ufunuo maalum kwa ajili ya kufungua, yakawe ni maji yenye ufunuo maalum kwa ajili ya kuleta badiliko. Naamuru maji yapokee ufungulivu, naamuru maji yapokee neema, maji yapokee ufungulivu. Yakiingia mahali popote, nguvu za giza zikateketee, miungu ikateketee, uchawi ukateketee, madhabahu za magonjwa ya kila namna aliyokufunga, iwe ni wewe au mtu wa karibu yako, naamuru vikateketee na kuondoka kabisa, vikapigwe na kuharibiwa. Na achilia moto kwa jina la Yesu. Kwa mara ya kwanza maji pokea nguvu, mara ya pili maji pokea nguvu, mara ya tatu maji pokea nguvu, mara ya nne maji pokea nguvu, mara ya tano maji pokea nguvu, mara ya sita maji usio wa kawaida pokea nguvu, mara ya saba maji nimekuamuru pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kama vile Naamani alivyoenda kujichovya mara saba, oh rekapashataradia, alipojichovya ukoma ukaondoka. Nami nakuombea wewe utakayejifuta mara saba, wewe utakayenyunyiza mara saba, vitu vikateketee na kuondoka. Wewe utakayeachilia maji yao mara saba, utakayekunywa mara saba ukaone ufungulivu, utakayenyunyiza mara saba kwenye kila eneo ambalo lina vita, ukaone Mungu anakupigania, ukaone nguvu ya Mungu inafanya kazi katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Nimeyabariki maji hayo, nimeyatakasa kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iambatane pamoja nawe. Unaponisikia, imani yako inuke tena, ukashuhudie muujiza baada ya maji haya kuyaombea, na utakapofanya tendo la imani, vilivyo sirini vikafichuke, yale maradhi ambayo ilikuwa hayaonekani hospitali yakaonekane, vile vitu ambavyo umehangaika navyo kwa muda mrefu ulikuwa upate majibu. Nimeyabariki maji hayo katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Yatumie maji hayo kwa namna yoyote, hayana masharti, kwa sababu ni maji ya baraka, ni maji yaliyotakaswa. Unaweza ukanyunyiza popote, ukanywa kama unasumbuka, kama kuna vitu vielewelewi, mwaga kwa imani, mwaga mara saba, kunywa mafundo saba, fanya chochote mara saba, kwa sababu ni neno la imani, ni neno la ufunuo. Itakusaidia na utaenda kuona Mungu anatimiza mambo makubwa katika maisha yako. Unasikia kuwasiliana nami moja kwa moja na hauna namba yangu ya WhatsApp, karibu tuwasiliane kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Na wewe unahitaji kuachilia sadaka yako ya kusindikiza maombi haya au ibada hii, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Sadaka yako ni hiari, haina lazima, na Mungu wa mbinguni anaujua moyo, atakubariki na atakuongezea katika kile ambacho ulitamani Mungu akutendee. Lakini pia unaweza kuwasiliana nami kwa njia ya mitandao ya kijamii, YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.